We say, we will be free!
Mwanaharakati wa muda mrefu dhidi ya ubaguzi wa rangi nchini Afrika Kusini, Askofu Desmond Tutu aliyeaga dunia Jumapili atazikwa mnamo Januari mosi mwaka 2022 katika mji wa Cape Town. Taarifa hiyo imetolewa na wakfu wa kiongozi huyo wa dini ambaye pia ni mshindi wa tuzo ya amani ya Nobel aliyotunukiwa mwaka 1984 kutokana na dhima ya kupinga ubaguzi wa rangi chini ya utawala wa wazungu wachache nchini Afrika Kusini. Wakfu wake umesema matayarisho yanafanyika kwa ajili ya wiki nzima ya maombolezo na kutoa salamu za mwisho kwa mwili wa mwanaharakati huyo aliyeheshimika kote ulimwenguni kabla ya maziko mjini Cape Town. Wakati huo huo, salamu za rambirambi zimeendelea kumiminika kutoka kila pembe ya ulimwengu zikimwelezea Askofu Desmond Tutu kuwa alama ya maadili nchini Afrika Kusini na mfano wa kuigwa kwa vizazi vya sasa na vinavyokuja. Raia nchini mwake wameonekana kujawa na huzuni kutokana na kifo cha Tutu aliyeheshimika mno nchini mwake kwa mchango wake kwa demokrasia ya sasa nchini humo.
Actually very sad, and I don't think not only for South Africa, but for Africa as a continent.
I feel very, very, very down emotionally right now because he was somebody that almost everybody liked, especially the kids. They love him.
We're very sad.
Very sad. It was a real shock to us. He's been Yes, somebody to look up to, and we're really going to miss him.
He was a great man.
Any death is a sad death, actually. I mean, like, if we're losing our leaders like this, our elders, it's always sad. It's never easy.
Family is doing well because this has been a long journey and we have all been praying that his maker takes him because he's given us 90 years of his life and he was very frail in the end. And so we as the family really make peace with the fact that we should let him go.
Desmond Mpilo Tutu alizaliwa Oktoba 7 mwaka 1931 katika jiji la Johannesburg na baadaye akawa mwalimu kabla ya kujiunga na chuo cha theolojia mwaka 1958. Baada ya hapo akawa mchungaji na mwenyekiti wa baraza la makanisa nchini Afrika Kusini katika mji wa Lesotho. Mwaka 1985 alitangazwa kuwa askofu wa kwanza mweusi wa kanisa Anglikana mjini Johannesburg na mwaka mmoja baadaye akawa askofu wa kanisa hilo mjini Cape Town. Anasifika pakubwa kuruhusu wanawake kuwa wachungaji pamoja na kuunga mkono haki za watu wanaojihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Huko Amerika, kingo za mabwawa makubwa mawili zimepasuka kaskazini mashariki ya Brazil na kutishia kusababisha mafuriko makubwa katika eneo hilo ambapo tayari mvua za msimu zimeleta maafa na kuwalazimisha maelfu ya wakazi kuyakimbia makazi yao. Taarifa iliyotolewa na serikali za miji miwili ya Jussiape na Itambe imewataka wakaaji wote wa miji hiyo kuondoka haraka karibu na kingo za mto Veruga kutokana na wasiwasi kwamba maji kutoka mabwawa mawili yaliyopasuka yanaweza kusababisha mto huo kufurika. Haya yanajiri wakati serikali ya jimbo la Bahia iliyoko miji hiyo miwili imesema mafuriko yaliyotokana na mvua kubwa zinazoendelea kunyesha yamesababisha vifo vya watu 18 na kuathiri karibu miji 50 tangu mwanzoni mwa mwezi Novemba. Gavana wa jimbo hilo Rui Costa amearifu kwamba serikali inafanya juhudi za kuwaokoa watu waliokwama juu ya mapaa ya nyumba au ndani ya boti binafsi, huku msaada wa dharura ikiwemo chakula na nguo ukiendelea kutolewa kwa wahanga. Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.